Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamsakama DVoice, lakini pia watu wanamsakama Diamond Platnumz. Kwanza hawamsakami Diamond. Diamond yeye kwa upande wake yuko safi, na hii yote ni kwa Zuchu. Yaani DVoice wanamsakama watu kwa Zuchu kwamba DVoice anachokitafuta ni uadui kwa Zuchu. DVoice anachokitafuta ni bifu na Zuchu, kwa sababu watu wanasema DVoice kaenda South Africa, yani mtu ambaye kafanya DVoice aende South Africa ni Zuchu, na DVoice kaenda kule South Africa ili awe anampa matukio yote Zuchu ambayo yanafanyika huko South Africa. Watu wanaamini hivyo kwa sababu Zuchu ni ndo mtu wa karibu na DVoice, na DVoice mtu wake wa karibu ni Zuchu. Kwa hivyo na Zuchu ndo mtu ambaye alisababisha mpaka DVoice akaingia pale Wasafi. Unaona bwana, DVoice Zuchu ndo alisababisha mpaka Simba akamuona DVoice na kila kitu yani. Zuchu ndo aliyesababisha mpaka DVoice leo yuko pale Wasafi. Sasa watu wanasema DVoice katumwa na Zuchu aende South Africa kama mlinzi wa Diamond Platnumz, lakini pia mtu wa kutoa taarifa kwa Zuchu kila ambacho kinaendelea South Africa. Kwa hivyo hii picha ambayo imeweza kupostiwa hapa, DVoice akiwa na Zari amemshika na nini, na Diamond Platnumz yuko hapa pia. Watu wanasema DVoice anatafuta uadui na Zuchu, anataka kuua urafiki na Zuchu kwa sababu Zuchu automatically lazima watu wanasema lazima atamchukia DVoice. Kuona DVoice badala afanye kazi ambayo imempeleka yeye, ameanza kuwa na ushikaji na Zanzibar Fred wa Tanzania. Na hapa kwenye hii picha pia watu wanasema Diamond Platnumz amesimama kiheshima, amekunja mikono yake kiheshima, hataki kumsogelea Zari kiheshima, kwa sababu anafahamu akileta hizo mbwembwe Zuchu anaweza akavuruga mambo. Akileta mbwembwe za kumshika mkono za kumfanyaje Zuchu anaweza akaharibu mambo. Tunafahamu kipindi kile kwenye ile video ambayo Diamond Platnumz akamshika mkono Zari, wanatembea tu, just kutembea tu ameshikana mikono, Zuchu alivyo panic. Akaamsha mapopo akafanyaje nini mpaka Diamond Platnumz bwana akaomba msamaha sana kule Zanzibar. Tunafahamu kule Zanzibar kwenye Full Moon Party Diamond Platnumz akaenda kuomba msamaha kwa Zuchu, nisamee na nini, kisa tu ile video ameshikana mikono. Kwa hivyo Diamond hataki kurudia tena makosa, ndio maana kwenye hii picha amesimama peke yake bila kumshika mikono Zari wala kufanyaje. Huyu akaja akasema kwamba ila kuwa na mume mwenye alizaa na mke mwingine inataka moyo sana jamani, ila Zuchu kwa sababu anautaka itabidi avumilie tu. Yakaja akasema sasa hiyo picha ina ubaya gani tena, DVoice akawekwa kati kabisa. Huyu akaja akasema kwamba naona caption imekuwa fupi sana leo, sijui ulitaka picha ipigwe vipi. Huyu akaja akasema kwamba timu mlioifunga goli moja leo yenyewe ilifunga tano. Timu mlioifunga goli moja leo yenyewe ilifunga tano. Yakaja akasema kaka kawa na nidhamu kipindi hiki, hataki kabisa kumshika Zari. Kwamba bwana Diamond Platnumz kawa na nidhamu kweli kweli, kawa na heshima, kawa na adabu, hataki kumshika Zari. Yakaja akasema kwamba Mondi kaogopa asiachike. Mondi kaogopa asiachike. Huyu akaja akasema kwamba wametisha sana, much love kwao, kwa sababu kwamba wazazi hawaachani. Mondi kakaa kiheshima, anajua mtoto wa Kizanzibari balaa lake. Anasema kwamba mwekee mkono Zari uone. Kwamba bwana Diamond Platnumz kakaa kiheshima, anaujua moto wa Zuchu. So huyu hapa anasema mwekee mkono Zanzibar Ready uone. Da, watu bwana, watu ni hatari kweli kweli. Eti kwamba Zari Diamond anajua moto wa Zari. Kwa sababu kwamba hapo DVoice yuko Kuzubaisha watu, maana hahusiani kabisa na chochote. Yakaja akasema pia kwamba picha ya adabu hakuna kusogeleana. Akaweka emoji ya kucheka. Kwa sasa kwambira Bukta Mondi vaa wewe, anasema kwamba utaonekana mwehu chapu. Yakaja akasema Zari amekuwa mkubwa sana siku hizi. Huyu akaja akasema kwamba nikajua Zari. Yakaja akasema kwamba lijamali refu kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani wewe unajua uko mrefu na umevaa kiatu kaa hicho kweli, kwa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba umegeuza saa. Yakaja akasema we dogo ni ngongote ise. Kwa sababu kwamba tuziweke kwanza hizi wanetu, tupo kwenye msiba. Yakaja akasema kwamba kuna dada kanipenda kisa na urefu kumzidi DVOICE. Kwa hiyo kuwa makini DVOICE wasije wakanipenda na Wasafi. Haya bwana, so hapa anasema eti kuna dada amempenda kisa yeye ni mrefu kuliko DVOICE. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba dogo duli lakini lugha tuliiweza. Wanamuuliza DVOICE kwamba lugha tuliiweza au ndo hivyo cha kunywa ya maji hakikosi cha kunywa ya maji hakikosi. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje umezidi utolo sasa ise. Kwa sababu kwamba DVOICE unaendana sana na lishangazi. Yeye akaja akasema I appreciate. Ukiwa WCB hayo mambo ni ya kawaida. Yeye akaja akasema boss. Sasa kwamba jini Mziwanda super tall mwenyewe nani yake town, kwa sababu kwamba mdogo tolu huyo, kwa sababu kwamba love you Zari, bahati hii umepata familia. Yakasema kwamba mbona DVOICE yule demo hujamposti uliyekuwa naye live mchana. Akaja akasema kwamba jini kama jini mnaendana sana na Zari Boss Lady DVOICE. We Diamond Platnumz atamtoa kishipa. Akaja akasema kwamba safisha nyota hapo mzee baba. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema wewe utapigwa kwa sababu kwamba simba miguu. Akasema kwamba kati ya mwaka kali ya mwaka hiyo. Akaja akasema jin kwa sababu kwamba how short is Mama T. Kwa sababu kwamba mbona hamjamwekea bitu kinao filter ya Snapchat, sijapenda isee. Yakaja akasema Rango kijana mrefu sana mbona kaa. Ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, zidi pita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.